Gari la mizigo aina Scania lenye kichwa chenye usajili wa T476 DPR na tela la kontena moja lenye usajili wa T420 CPY linalomilikiwa na kampuni ya Fromec Company limewaka moto maeneo ya Ubungo kwenye daraja la John Kijazi Interchange majira saa 5 usiku. Gari hilo lilikuwa likiendeshwa na dereva Salum Ali. Imeelezwa kuwa majira saa 5 usiku akiwa anatokea kushusha mzigo maeneo ya viwandani Mwenge akielekea bandarini, gari hilo lilipata hitilafu na kuwaka moto, ambapo bado haijafahamika chanzo cha moto huo ni nini, huku ikidhaniwa kuwa ni mfumo wa umeme wa gari hilo. Ayo TV imezungumza na dereva gari hilo ila ameshindwa kuelezea kwa undani kutokana na bado yupo kwenye hali ya mshangao, na kwa upande wa zimamoto pia hakuwa tayari kuzungumzia juu ya tukio hilo. Zoezi la uzimaji moto lilianza kwenye muda wa saa 6 na dakika 3, hivyo kuchukua dakika 10 tu za kuzima moto huo. Na kwa upande wa madhara yaliyojitokeza ni uharibifu tu wa gari hiyo, ila hakuna madhara yoyote kwa binadamu. Ayo TV bado ipo mahala hapo mpaka pale itakapofahamika chanzo cha ajali hiyo. Hizi ni ripoti za Ayo TV. Mimi ni Tusetize Day.
Kwa hiyo kwanza wamalize hapo hapo. Na wenyewe hawajui.
Hawajui. Sema wamewahi.
Ah, wahi wapi? Hebu jitahidi kuwahi huku vitu vya nyuma, lakini hapa mbele hapa mna kitu kusema. Jitahidi tu kuwahi. Teketeza mizigo yote sije kwa hasara.
Hapa kipengele mwanangu,